Asante kwa kuendelea kusalia nasi na karibu tuzungumze hapa leo, ikiwa ni siku ya kimataifa ya wasaidizi wa kisheria, mambo ya msingi ambayo tunapaswa kufahamu hususan katika uga wa masuala ya sheria. Lakini nini majukumu ya wasaidizi hawa wa kisheria katika jamii zetu ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili, lakini kubwa pia kile ambacho kinafanywa na Shule Kuu ya Sheria hapa nchini. Na katika kulizungumzia hilo tunao hapa wahadhiri kutoka Shule Kuu ya Sheria ama Law School of Tanzania. Tunaye hapa Dr. Kevin Nandopi, karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Humphrey Shonga, karibu sana. Karibuni sana.
Karibuni sana walimu.
Asante.
Unajua nilikuwa nikitazama matokeo ya Law School. Natamani sana kuwaona walimu. Na wafanya kazi kubwa sana
Ambao wamekuwa wakiifanya.
Kabisa kabisa.
Kimsingi ni taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo.
Yeah.
Kwa hivyo tutafahamu pia hayo ambayo umeeleza na mengi pia ambayo yanajiri.
Yeah, kabisa.
Lakini pengine tuanze kwa kufahamu tunapozungumzia wasaidizi wa kisheria ni kina nani hawa ambao tunamaanisha?
Asante sana. Kwanza swala hili wasaidizi wa kisheria ambao ni paralegal limeanzia kule Marekani katika miaka ya 1870 na huo mfumo ukaendelea. Ilipofika 1965 basi wakairasimisha huu mfumo rasmi kwenye serikali ya Marekani, na hapo ndipo ilipoanza kuwa na taasisi mbalimbali za kijamii katika kusaidia watu wale ambao wenye uhitaji wa kisheria. Sasa hiyo concept ikaendelea kutanuka na ikaenda katika nchi mbalimbali duniani hadi kufikia leo hii hapa Tanzania, nasi tuna taasisi nyingi za wasaidizi wa kisheria na aidha inatambulika kikamilifu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na vipi kuhusiana na majukumu yao sasa kwa hapa nchini?
Majukumu yao yanaainishwa vyema kupitia sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21 ambapo inawataka wafanye utafiti, wasaidie wale ambao wenye uhitaji wa kisheria. Lakini hao wenye uhitaji wa kisheria sheria imebainisha bayana ni wale ambao wasio na uwezo wa kufanya malipo kwa huduma ya kisheria. Katika mara chache sana inatokea kwamba labda liwe ni swala la kiujumla, mtu anaweza kupata msaada wa kisheria, lakini hasa kwa wale ambao wahitaji ambao hawana uwezo wa kulipia huduma hiyo.
Sasa Shonga, ni moja kati ya mambo ambayo mnawafundisha kwa wanafunzi wenu wanaokuja kusoma LST, sio?
Ya, ni kweli kabisa. Taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo pamoja na programu nyingine za mafunzo ina programu hii ya kuandaa wasaidizi wa kisheria ambao maarufu kama paralegals, na ni programu ambayo imeanza mwaka jana na mpaka sasa imeshatoa mafunzo kwa vijana kadhaa ambao hivi karibuni watakuwa wanafanya mahafali yao, na kwa sasa tunaendelea na awamu ya pili ambao wameshamaliza muhula wa kwanza na tunaelekea muhula wa pili
Nakumbuka wakati mnaanza mlikuja kuizungumzia hapa na kwa mnasema kwamba sio lazima awe ni mtu ambaye amegraduate anaweza kuja kupata haya mafunzo.
kabisa. Yeah.
Labda utukumbushe vile vigezo ambavyo vimekuwa mkivitumia kuwa recruit hao vijana ambao wanakuja kujifunza kuhusiana na masuala ya usaidizi wa kisheria.
Okay. Vigezo tavigawa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la mtaala uliopitishwa na NACTVET ambayo ndio taasisi inayosimamia mafunzo ya ngazi hii, lakini pia kuna vigezo vya kisheria.
Ndio. Ndio.
Tukianza na vigezo vya kimtaala ni kwamba anatakiwa awe ni mtu yote ambaye ameweza kidato cha 4 na ufaulu wake amepata pass ambayo ni alama D zisizopungua 4, lakini isihusishe somo lolote la dini, na pia kati ya hizo alama 4 moja ihusishe somo la Kiingereza form 4 kidato cha 4.
Yeah. Hayo matokeo ya form 4. Okay.
Lakini pia anaweza kuwa, ukiachana na kidato cha 4, anaweza kuwa amejiendeleza kwenye taaluma nyingine tofauti tofauti.
Yes.
Kwa asiwe amesoma taaluma ya sheria. Kwa hata akiwa ni daktari, mtu mwenye PhD, as long as sio PhD ya sheria, pia anaruhusiwa kuja kusoma kozi hii ya paralegal. Sasa hivyo ni vigezo vya kimtaala. Kwa Kuna vigezo vya kisheria, sheria pia imetoa sifa za mtu ambaye anaweza akapata mafunzo ya paralegal, na imesema pia kwa kiasi fulani inaakisi kile kilichopo pia kwenye mtaala wetu kwamba awe ni mtu yote ambaye hana taaluma ya sheria, kwa anaweza akawa na taaluma nyingine yoyote ile, anaruhusiwa kusoma kozi ya paralegal na akawa msaidizi wa kisheria baada ya kupata mafunzo.
Ndio. Yeah. Kwa kuwa mnawatoa hao ambao tayari wana kozi ya sheria kwa sababu tayari wao wana tunashuku kwamba wanaofahamu sasa na wanaweza kutoa usaidizi wa kisheria katika sehemu yoyote, sio?
Walio na taaluma ya sheria wanatolewa kwa sababu hiki wanachokuja kufundishwa hawa ili kuwa wasaidizi wa kisheria hawa tayari wanacho.
Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo ndio dhana nzima au sababu kubwa ya wao kutojumuishwa kati ya watu wenye sifa za kusoma.
Na mtu ambaye ana, kwa mfano kijana ambaye ana interest labda ya kuja kusoma, anakuwa anawaza kuhusu ajira. Unajua kijana akisoma anawaza kuhusu ajira kwamba hili eneo lina fursa kiasi gani, nikishamaliza masomo yangu sasa nitakuwa nafanya kazi vipi, nitapata vipi kipato. Kuna namna yote mtu akishamaliza, au hiyo dhana ya usaidizi wa kisheria ni kwamba unafanya kazi ya kujitolea?
Hilo nitalizungumza kwa kiasi fulani na daktari ataongezea kidogo.
Naam. Kabisa kabisa.
Kama alivyojaribu kuelezea kuanzishwa kwa dhana nzima ya msaada wa kisheria au wasaidizi wa kisheria ilikuwa ni kada ndani ya kada ya taaluma ya sheria, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kusaidia watu ambao hawana uwezo.
Yes.
Lakini kumekuwa na mabadiliko baada ya muda kupita katika dhana nzima ni wanatakiwa ishiwe kutoa msaada au kuwe kuna mambo mengine wanaweza kufanya.
Yeah.
Kwa position ya sasa ya kiserikali, hao watu wanatakiwa watoe msaada. Ndio maana hata sheria ya msaada wa sheria inakataza msaidizi wa kisheria kuweza kutoza gharama yoyote kwa huduma anayoitoa ya msaada wa kisheria. Ila kuna mabadiliko mbalimbali yanayoendelea kufanyika, na hata katika level ya serikali kuna jitihada mbalimbali zinazofanyika kwamba watu hao waweze kufika mahali itambulike kama ni kada maalum ya watu wenye utaalamu, kwa sababu wanapewa mafunzo, na baada ya hapo itakalokuja sasa ni waweze kuingia katika mfumo wa ajira ili waweze kupata kitu fulani, isiwe issue tu ya kusaidia na unakuwa umesoma afu mwisho wa siku unaishia kusaidia.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hizo jitihada zipo za kuitambua hii kada, na baada ya hapo mambo mengine ikiwepo swala la ajira nalo litafuata.
Naam.
Labda dokta pia agusie.
Amesema Dr.
Labda kidogo ni kwamba hizi taaluma ambazo zinazotolewa kwa paralegal zimeainishwa kwenye kanuni ya sheria ya msaada wa kisheria, kanuni ya 12 imeeleza kwamba kama alivyosema mwenzangu hapa, mtu ambaye anasoma cheti astashahada ya paralegal studies ni yule ambaye kama alivyoeleza, lakini huyo mtu huyo anakuwa na hadhi ya kile cheti kama mhitimu mwingine yoyote aliyopitia chuo kingine chochote na kusoma aina yote ya masomo ambayo yanayoajirika.
atazungumza. Ndio. Yeah.
Aidha, sheria imekwenda mbele zaidi, imeweka masharti kwamba mtu anayesoma cheti cha sheria basi anapotaka kuendelea kuwe na uwanda mpana kiasi kwamba anaenda kusoma sasa diploma ya sheria upande wa paralegal studies ili kumwezesha hata akitaka kwenda kwenye ngazi ya degree aweze kwenda.
Yes.
Na hizo ndizo ambazo jitihada zinazofanywa na taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, kwa sababu hivi sasa tunatarajia mitaala yetu itapokelewa na NACTVET na hatimaye kutoa diploma kwa mwaka huu wa masomo 2024 2025, kumwezesha hawa wanachuo wetu waliohitimu nafasi ya cheti waweze kusoma ngazi ya diploma, hatimaye waweze kwenda kwenye degree za sheria na ili waweze kuwa wabobezi sasa kwenye masuala mazima ya msaada wa kisheria.
Naam.
Tayari mnao wanafunzi ambao ndio wanaenda kuhitimu, umetugusia idadi yao ni wangapi na mmeona uhitaji katika kozi hii ni mkubwa kiasi gani katika jamii?
Uhitaji kwa wananchi ni mkubwa kwa sababu wanasheria wengi wako mijini, na lengo la serikali ni kwamba katika ngazi ya kata kuwe na hawa wasaidizi wa kisheria. Na sasa kutokana na ile kanuni niliyosema ya wanasheria ambao hawa paralegal lazima wawe na ngazi ya cheti hadi diploma. Sasa unaweza kukuta kabisa kwamba kwa sasa hawa wahitimu kwa mara ya kwanza ni hawa ambao sisi watafanya graduation yao tarehe 27 mwezi wa tatu, ambako sisi kama taasisi tumefarijika kwa kuwa Mheshimiwa Balozi Dr.
Yes.
Pinda Chana atakuwa
Dr. Pinda.
Kipindi cha
mgeni rasmi Katika mahafali hayo. Na hii inadhihirisha ni kwamba ni kwa jinsi gani Wizara ya Katiba na Sheria inathamini hawa wahudumu wa kisheria. Na kwa mara ya kwanza tunakwenda kugraduate wanachuo 15 ambao waliohitimu kwenye masomo kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Na sasa hivi tuna wengine ambao wanaendelea na diploma, Mungu akipenda watakuwa kwenye graduation mwisho wa mwaka huu Novemba, Desemba.
Na wakisha hitimu sasa ni majukumu gani ambao wanaenda kuyafanya?
Majukumu wanaenda kuyafanya, kwanza tunatarajia hawa watu wataenda kutoa chachu kwenye taasisi mbalimbali za kiraia ambazo zinatoa msaada wa kisheria. Na nchi nzima sasa hivi kuna ofisi za paralegal za serikali ambazo ziko kwenye ngazi za mikoa na wilaya na ambazo zimekwenda kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo tunatarajia hawa wakifika kule nao ni wasomi wa paralegal. Kwa hiyo watafanya utafiti ule ambao wa masuala mbalimbali ya kisheria ambazo wananchi wanakabiliana nayo, pamoja na kuwashauri, lakini wana majukumu kwa mujibu wa sheria kutoa elimu.
Yeah.
Kwa hiyo watatoa elimu ya masuala ya msaada wa kisheria, lakini pia kujitambulisha kwa wananchi uwepo wao, kwa sababu wananchi bado hapa Tanzania ukisema paralegal bado mtu hawamuelewi. Kwa hiyo hawa watakuwa na majukumu pamoja na mambo mengine, kwanza kutambulikwa katika jamii, wananchi wawafahamu ili waweze kuwakimbilia pale ambapo wanapopata hizi changamoto za kisheria.
Labda kama naweza nikaongezea
Yes, kabisa.
Naam, mwalimu.
kidogo. Pamoja na aliyoeleza katika kifungu cha 20 cha sheria ya msaada wa kisheria imetaja waziwazi majukumu ya usaidizi wa kisheria. Mojawapo ni kutoa elimu kwa umma kuhusiana na sheria katika masuala mbalimbali as long as yako ndani ya sheria, lakini pili kutoa mwongozo kwa watu wanaohitaji kufuatilia masuala yao mbalimbali ya kisheria. Uamuzi umetoka, mtu hajaridhika, anataka akate rufaa kutumia nafuu nyingine ya kisheria, lakini hajui wapi kwa kuanzia.
Yeah.
Huyu paralegal ana jukumu la kumpa mwongozo mtu kama huyu. Lakini mambo mengine pia ni kutoa ushauri wa kisheria.
Yes.
Kwa ujumla tunaweza tukasema jukumu kubwa alilonalo huyu ni msaada katika maeneo mbalimbali ndani ya taaluma ya sheria.
Labda utupe tofauti kwa sababu pia katika kada ya sheria kuna mwanasheria na kazi nyingine. Utofauti wake na labda hao wengine hususan mwanasheria, ni mambo gani ambayo kwake labda anakuwa hayafanyi na anakuwa anayafanya zaidi?
Okay. Swali lako limejikita kwenye majukumu. Kwa upande wa majukumu kuna vitu ambavyo huyu anayeitwa msaidizi wa kisheria haruhusiwi kwa mujibu wa sheria kuvifanya. Mojawapo, hawezi akamwakilisha mwananchi mahakamani kitu kama wakili, kitu ambacho wakili anaweza kufanya, na sheria hii imesema waziwazi katika kifungu cha 20 imemkataza paralegal yoyote kuweza kumwakilisha mwananchi mahakamani kwa sababu hiyo, au kazi yoyote.
Kama wakili.
Sheria inasema kazi yoyote ambayo imekuwa reserved kwa ajili ya wakili. Kwa anachoweza akakifanya yeye ni kama ile ndio yasema, kuna kutoa elimu, kitu ambacho pia wakili anaweza akakifanya, lakini sasa utoaji wa elimu utatofautiana kulingana na mafunzo ambayo hao watu wawili wameyapata. Lakini pia kwenye kuandaa nyaraka, huyu msaidizi wa kisheria anaweza akaandika barua, lakini hawezi akaandaa nyaraka ambao mtu anaweza akaipeleka mahakamani, kwa mfano katika kufungua shauri au kujibu hoja fulani za kisheria kuhusiana na shauri lililoko mahakamani. Kwa hiyo sheria imeweka mipaka ya kimajukumu kati ya wasaidizi wa kisheria na wanataaluma wengine ndani ya kada ya sheria. Yeah.
Tunajua hii ni shule ya mafunzo kwa vitendo kwa wanasheria, na sasa mnatoa na hizo kozi za paralegals.
No.
Ni kwamba wanapofika pale ni katika picha hiyo hiyo ya kujifunza kwa vitendo, ama inabidi mnafanya kama ile mtu wanafunzi wanakaa darasani, mnawapa mafunzo wakiwa darasani, hasa yale ambayo ni ya nadharia zaidi, ama ni hiyo na wao sasa wanakwenda kujifunza kwa vitendo kama wanavyofanya hao wengine ambao wako law school?
Okay. Kwa haraka haraka kabisa ili pia jamii ijue katika swali ambalo niliulizwa hapa, ikiwa yale ambayo yametajwa kwenye swala la majukumu huyu msaidizi wa kisheria atakiuka, pia sheria imesema ikiwa atatenda kinyume na sheria inavyotaka itakuwa ni kosa la jinai, na akishtakiwa akatiwa hatiani anaweza akapewa adhabu ya faini isiyopungua milioni 1 au kifungo cha miezi 3 au vyote kwa pamoja.
Ndio.
Yote hii ni kuhakikisha kwamba anabaki kwenye eneo la majukumu yake. Kwa haraka haraka, kwenye dhana nzima ya mafunzo bado Spiriti kubwa ya taasisi ya mafunzo ya sheria katika kutoa mafunzo ni dhana ya vitendo. Kwa hata hawa pamoja na kwamba programu yao ni tofauti kwa kiasi fulani na postgraduate diploma inayoandaa mawakili, lakini mchakato au mnyororo mzima wa utoaji wa mafunzo bado unasimamia ile ile dhana ya vitendo. Kwa hiyo ukimchukua mwanafunzi aliyesoma law school ukamfananisha na mwanafunzi mwingine aliyesoma let's say ngazi ya cheti ya sheria, utofauti wao utakuwa ni jinsi walivyokuwa trained, na hiyo inakuja pia kuakisi uwezo wao au utendaji wao baada ya kumaliza mafunzo yao. Kwa hata hawa bado taasisi imeendelea kusimamia spirit ile ile ya vitendo, na katika vitendo ili kufanikiwa, mwanafunzi ndio anakuwa katikati ya mafunzo. Huyo anayemtrain yeye kazi yake ni kumwezesha yule aweze kujifunza zaidi. Yeah.
Dokta, naona unataka kusema jambo kwenye hilo.
Ni kwamba tunakazia zaidi katika mafunzo kwa vitendo. Kwa mfano sasa hivi hawa ambao paralegals wanaoendelea kwenye ngazi ya cheti wametawanywa katika paralegal mbalimbali zilizopo ambazo wanapata yale sasa uhalisia wa hali halisi ya jamii, kwa sababu watu wanakuja na aina mbalimbali ya migogoro, wanajaribu kuwasikiliza na kuweza kutoa ushauri na ule ambao unaopaswa. Kwa hiyo wanaporudi tena darasani unakuta wanakuwa na ile tashwishi za kujifunza zaidi, na wanakuwa kwa kweli wanauliza maswali ambayo sasa yana uhalisia kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo ile inawakomaza zaidi katika mafunzo yao. Ndio.
Sasa mbali na kuandaa mawakili na haya mafunzo mnayotoa ya paralegals, ni courses gani nyingine ama ni training gani nyingine ambayo zinatolewa na Law School of Tanzania?
Mbali ya mafunzo haya marefu na mafupi, lakini pia tuna nafasi ya kufanya mafunzo mengine mafupi ambazo ni tailor made courses kadiri ya taasisi au watu mbalimbali wanavyoweza kuwa na uhitaji.
Mahitaji.
Lakini tunafanya ushauri wa kitaaluma, consultancies. Tuna center maalum ambayo tunafanya ushauri huo. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba sisi tuna kituo cha msaada wa kisheria katika taasisi ya wanasheria kwa vitendo ambayo watu mbalimbali wanaokuja wanapata hiyo huduma. Lakini kama tulivyosema awali kwamba hawa wanafunzi wanaosomea uwakili pia huwa wanakwenda kwenye mafunzo ya miezi 6 kwa vitendo, na wanapoenda kwenye miezi 6 kwa vitendo wanakwenda katika, kuna wakati wanakwenda kwenye zile paralegals ambazo wanatoa misaada.
Ndio.
Kwa mfano tu nitoe mfano katika hii bechi ya 36 ambapo walipoenda miezi 6, takwimu zinaonyesha zaidi ya wananchi 7,000 walipewa huduma za msaada wa kisheria.
Yeah.
Kwa hiyo hii sisi kama taasisi tunajivunia ni kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza kuchangia katika jamii katika kutatua changamoto mbalimbali za kisheria. Lakini kama mwenzangu alivyokuwa amesema ni kwamba tuna masomo ambayo yanafundisha juu ya paralegal, juu ya legal aid, msaada wa kisheria kwa hawa ambao mawakili ambao wanapokuwa katika ofisi zao, aidha wale ambao wanakwenda kuwa watumishi wa serikali. Kwa hiyo ndani yao wana ile uelewa mzima wa kutoa msaada kwa wananchi kwenye masuala ya kisheria. Kwa hiyo unakuta katika shughuli zake za kila siku basi huchangia katika utatuzi wa changamoto hizi za wananchi.
Mnaridhishwa kiasi gani na wahitimu wenu ambao tayari mnaona wako katika kada ya sheria na wamekuwa wakifanya hizo kazi baada ya kuhitimu, ama bado kuna changamoto ambao au mambo ambayo bado mnaona kuwa ni changamoto?
Kwa jumla tunaridhishwa na jinsi wanavyofanya wakiwa tayari wameshahitimu masomo, lakini taasisi mara zote inaendelea kwa sababu kuna mabadiliko ya kijamii pia, mabadiliko ya kisera. Kwa hiyo mara kwa mara tunajaribu kuangalia mitaala yetu na kuiuisha. Kwa mfano katika upande wa wanasheria kwa vitendo huu wa mawakili, mitaala mipya inaenda kuanza kutumika katika hii Julai, ambayo inaendana na uhalisia halisi wa soko. Lakini sio hilo tu, katika upande wa paralegal kama nilivyosema awali ni kwamba sasa hivi tunaandaa mitaala ambao hawa watu wana activate wanasema NTA 5 na 6 ambayo ndio diploma ambayo inakwenda kuanza rasmi katika kipindi hiki cha Julai kupokea wanachuo.
Hadi kufika Oktoba basi waweze kuanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mitaala tunaandaa kila wakati kulingana na changamoto zilizopo katika jamii ili tuweze kuzitatua.
Na mmefanikiwa kwa kiasi gani Shonga kusambaza huduma hii kote nchini, kwa sababu tunajua mahitaji yanaweza kuwa makubwa. Mimi binafsi sijui kama kuna vituo vingine viko katika mikoa mingine, mimi naijua tu chama kiko hapa Dar es Salaam, mawasiliano.
Okay.
Sijui huko mikoani mmesambaza vipi hizi huduma ili watu ambao wako Kigoma, Kagera na maeneo mengine waweze kuja kujifunza.
Okay, nashukuru kwa swali zuri. Taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo imejitahidi kwa kiasi kikubwa kupeleka hii huduma beyond jiji la Dar es Salaam ambako taasisi ipo, na hilo limefanyika kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, wanafunzi wale wanaosoma postgraduate diploma in legal practice ambao lengo ni kuwa legal practitioner baada ya kuhitimu, wanatakiwa wanavyoenda kwenye mafunzo ya uwandani, field attachment, wanatakiwa katika wiki za lazima 6 wawe wana wiki moja ya kutoa msaada wa kisheria. Sasa wale wanafunzi wanatoka Tanzania nzima. Kwa hiyo tu tumepeleka hiyo huduma kwa jamii, na kama alivyosema daktari hapa, kwa kundi la 35 peke yake limeweza kuhudumia nchi nzima wananchi zaidi ya 6,000.
Yes.
Na hilo jambo ni endelevu. Lakini pili, ukija kwa hawa ambao ni wasaidizi wa kisheria, wao pia au taasisi haiwafungi wapi wanaenda kufanya mafunzo yao ya field, ambako wakiwa huku wanaenda kwenye vituo vya msaada wa kisheria nchi nzima, na kuna wanao kuwepo Dar es Salaam, kuna wanaoenda kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hilo ni moja kati ya jitihada ambazo taasisi imekuwa nazo kuhakikisha kwamba huduma hii haibaki tu kwenye miji mikubwa, lakini maeneo yote. Na ukweli uliopo, kwa sababu taasisi hii ni taasisi ya kitaifa, hakuna nyingine. Wanafunzi wanatoka maeneo mbalimbali. Sasa kama wanatoka maeneo mbalimbali, na uzoefu unaonyesha wengi inapofika wakati wa kwenda kwenye mafunzo ya uwandani field, wanapenda kwenda kwenye maeneo walikotoka. Kwa wanarudisha huduma kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi fulani hiyo inasaidia kupeleka hii huduma maeneo mbalimbali ya nchi.
Na pia kuna ile dhana kwamba Law School of Tanzania wanafunzi wanaokuja ni wengi, kwa mfano ambao mnaandaa kuwa mawakili wanaingia admission inakuwa kubwa, lakini wale ambao wanafuzu mafunzo yao wanakuwa wachache.
Yeah.
Sasa hata watu ambao wanataka kuja kufanya hizi kozi za paralegal wanaweza kufikiri mbona kama shule inaonekana ngumu hii. Mna nini la kuwaambia?
Kubwa nafikiri lazima lengo la kuanzisha kwa taasisi ni nini? Lengo ilikuwa ni kuwezesha nchi kuweza kuandaa wataalamu wengi wa sheria ili waweze kuhudumia jamii. Tufikie wakati wakili mmoja aweze kuhudumia namba ambayo ni reasonable, ambayo mwisho wa siku atakayenufaika ni mwananchi anayepokea huduma. Sasa hilo Law School kutoka kwanza kwake imekuwa ikilisimamia. Hii dhana ya wanaingia wengi wanafaulu wengi, nafikiri kuna haja ya
Wanafaulu wachache.
Yanafaulu wachache.
wanaingia wengi wanafaulu wachache.
Wanafaulu wachache.
Kuna haja ya kurekebisha kidogo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Watu wamekuwa wakiangalia wale wanaoitwa waliofaulu mkao wa kwanza, first sitting. Lakini wanafunzi wengi sana unakuta labda katika masomo 10 yanayofundishwa sasa, unaweza kukuta labda masomo mawili hajafanya vizuri, anatakiwa ayarudie.
Yeah.
Kwa tafsiri ya kimtaala huyu mwanafunzi hajafeli, isipokuwa na masomo machache anatakiwa arudie, na wengi wamekuwa wakirudia na wanafaulu.
Yeah.
Sasa kwa sababu jamii imekuwa ikijikita zaidi kwa wale waliotoka mkao wa kwanza, ndio hiyo dhana ya kwamba wanaingia wengi wanafaulu wachache. Lakini kiukweli sisi takwimu zinatuambia kwamba wanaofaulu ni wengi zaidi, na hiyo namba pia haitofautiani sana na wale ambao waliingia toka kuanzia kundi la kwanza chuo kilipoanza kutoa mafunzo 2008 mpaka walioapishwa mara ya mwisho ambao ni kundi la 36 nafikiri.
Sawa sawa.
35.
Labda kwa kuongeza hapo,
Naam, dokta.
Ndio daktari.
yes, ni kwamba toka kuanzishwa kwake hadi kufikia sasa taasisi inajivunia kwa kuwa na wahitimu, yani wale ambao wameshaapishwa kuwa mawakili, idadi ya 8,400 toka imeanzishwa, ambayo hiyo ni zaidi ya 56% ya wanachuo ambao wameingia kwenye chuo chetu.
Tangu imeanzishwa. Yeah.
Lakini katika upande wa paralegal, kwa mfano katika intake ambayo iliyopita ya 2020 hadi 23 hapa, ni kwamba waliojiunga na taasisi walikuwa ni 15, na kwa bahati nzuri sana wote wamefaulu na wote wanaenda kutunukiwa shahada zao tarehe 27 mwezi wa 3 na Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo tunajivunia pale ambapo wanapofanya vizuri kama hivi, na sisi tunafarijika ni kwamba kwa kweli tutapata watu ambao watatusaidia huko mbeleni. Ndio.
Sawa sawa, tunawashukuru sana na tunatakia kila laheri katika kuandaa hawa wasaidizi wa kisheria.
Shukrani sana.
Asante sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante kwa fursa hii.
Naam.
Naam, shukrani sana.
Tunakamilisha hivi tukizungumza na wahadhiri hawa kutoka Shule Kuu ya Sheria hapa nchini, ikiwa ni siku ya kimataifa ya wasaidizi wa kisheria. Tulikuwa naye Dr. Kelvin Mandopi ambaye ni mratibu wa kozi ya wasaidizi wa kisheria yani paralegals, pamoja na Humphrey Shonga ambaye ni wakili na mwalimu kutoka Shule hii Kuu ya Sheria.